Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imetembelea mradi wa ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa chuo cha walimu wa ufundi stadi VETA Morogoro ambao una thamani zaidi ya bilioni 1. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Japhet Hasunga amesema kamati hiyo imeridhika na mradi huo, huku akitoa maagizo kwa wanafunzi wa VETA nchini watumike kutengeneza vitu vya thamani kwenye miradi ya serikali ili kuokoa gharama kwa serikali, huku naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga akisema kuwa mradi huo utakuwa mkombozi kwa wanafunzi.
Kwa ujumla, kamati yangu tulikuwa tumekuja kwenye chuo chetu hapa VETA kwa ajili ya kuja kuangalia ujenzi wa hosteli kwa ajili ya matumizi ya chuo ambapo majengo mawili yamejengwa. Sasa kazi ya kamati yangu ni kutaka kuangalia, je, fedha zilizoidhinishwa na Bunge zimetumika kama zilivyoidhinishwa na kwa malengo yale ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa tumekuja kuhakiki kwa macho yetu sisi wenyewe ili tujionee kama kweli mambo yamekwenda vizuri. Na nataka kusema tu kwamba kwa haraka haraka, bila ripoti ya mhandisi, sisi baada ya kupata taarifa ya CAG na kupata taarifa ya chuo ya katibu mkuu ambayo ndo afisa masuhuli wa hiki chuo, tumeona majengo yako kwenye hali nzuri, yanapendeza na yamekamilika kwa asilimia karibu 100. Kwa hili linatupa matumaini kwamba kazi nzuri imefanyika. Sasa ubora wa majengo hatuwezi kusema sisi sio wataalamu wa hayo, lakini sisi kwa macho yetu tunaona ni majengo mazuri.
Na kamati kwa ujumla imeridhishwa na mwenendo, lakini vile vile imeridhishwa na matumizi ya fedha zile ambazo zilitolewa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Tumepokea maagizo mawili makubwa. Agizo la kwanza kwamba mabweni yaanze kutumika haraka iwezekanavyo, na inatakiwa kama milioni 54 hivi kwa ajili ya utengenezaji wa furniture. Na commitment yetu kama wizara, kama serikali kwa kamati ya bunge ya PAC kwamba sasa tunarudi wizarani kwenda kujipanga vizuri, na tutahakikisha kwamba ndani ya mwezi huu wa tatu tuweze kupata hizo milioni 54 ziweze kuja hapa, basi ndani ya mwezi wa 4 tuweze kutengeneza hizo furniture kwa haraka sana ndani ya mwezi mmoja huo wa 4, ili vijana wetu watakapokuwa wanafungua chuo katika temu ijayo waweze kuyatumia mabweni haya. Ndio reflection ile ya value for money kwa upande wa kamati yetu utakapokuwa umekuwa reflected. Kwa hiyo sisi kama wizara, commitment yetu kwa upande wa utengenezaji wa furniture na uletaji wa fedha hapa, tunaahidi kwamba ndani ya mwezi huu na ifikapo mwezi wa 4 wa 5 tutakuwa tayari tumekamilisha zoezi hilo. Lakini agizo la pili wameagiza kwamba sasa wizara kupitia VETA samani hizi tuweze kutengeneza sisi wenyewe. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge pamoja na kamati kwa ujumla, tuliomba fedha kwa Mheshimiwa Rais wakati ule wa Uviko 19 zaidi ya bilioni 8.6 kwa ajili ya ujenzi wa utengenezaji wa samani kwenye vyuo vyetu 25 vya wilaya. Na fedha zile bilioni 8.6 zote tulizipeleka VETA kwa ajili ya utengenezaji wa samani zile. Samani zile zote tayari zimeshatengenezwa. Kwa hiyo kama tulivyofanya kwenye vyuo 25, vivyo hivyo tutafanya kwa upande wa utengenezaji wa samani katika mabweni haya ambayo ni meza, viti pamoja na zile yale makabati kwa ajili ya nguo. Tunaweza kuifanya kazi hiyo kwa muda mfupi na kwa kutumia rasilimali watu pamoja na rasilimali material ambazo tutakazipata hapa hapa nchini.
Mradi wetu huu unahusisha ujenzi wa mabweni mawili yenye uwezo wa kwenda kuchukua wanafunzi 96, wanawake 48 na wanaume 48. Mradi huu ulivyoanza ulikuwa unatekelezwa kwa njia ya mkandarasi na gharama kuu zilikuwa ni bilioni 1 na milioni 214 455,406. Hizi fedha zilikuwa zinatoka kwenye mkopo kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa serikali ya Tanzania.